Wa TBC.
Serikali imeunda kikosi kazi kitakachoshirikiana na wananchi kudhibiti uvuvi haramu wa kutumia mabomu.
Katika kipindi cha
Akizungumza bungeni mjini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali na majibu, naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Tate Ole Nasha amesema serikali imechukua hatua hiyo kwa lengo la kudhibiti uvuvi haramu kwa kutumia mabomu. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Swali na majibu bungeni mjini Dodoma baada ya wabunge kuuliza maswali mbalimbali, swali la uvuvi wa kutumia mabomu likaulizwa kwa msisitizo, ambapo naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Tate William Ole Nasha amesema mabomu sio zana za uvuvi bali ni silaha za kivita.
Matumizi ya mabomu kwa nia ya kuvua samaki yana athari kubwa kwa samaki na mazingira ya baharini kwa kuwa huua samaki na viumbe wengine, uharibu matumbawe ambaye ni mazalia na makalia samaki, uharibifu wa mazingira na ekolojia ya bahari ikiwemo mfumo wa maisha ya samaki. Pia ni tishio kwa maisha ya binadamu na usalama wa nchi kwa ujumla. Athari nyingine ni pamoja na kupungua kwa rasilimali za uvuvi, kupoteza kipato, kuongezeka kwa mmomonyoko wa fukwe za bahari, huathiri afya ya walaji na shughuli za utalii katika hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Aidha, jukumu la kudhibiti uvuvi wa kutumia mabomu, halmashauri ndizo zenye maeneo ya uvuvi kisheria. Sheria ya uvuvi namba 2 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 zimekasimu mamlaka ya udhibiti na usimamizi wa rasilimali za uvuvi katika halmashauri zote nchini.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wabunge wakataka kujua serikali ina mpango gani kuhusiana na kumaliza tatizo la migogoro ya wakulima na wafugaji, ambapo naibu waziri wa Kilimo na Mifugo akatolea ufafanuzi swala hilo.
Tulielekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara zile zinazohusika na swala hili zikutane ili kujaribu kutafuta suluhu. Mpango huo bado upo, lakini tulisema ni baada ya bunge la bajeti. Kama anavyofahamu, bado hatujarudi hasa maofisini kukaa kwa pamoja, lakini ni muahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba hilo swala bado tunaipa kipaumbele kikubwa sana. Ni tayari ni maagizo kutoka kwa viongozi wetu. Kwa hiyo
Awali wabunge walitaka kufahamu serikali imejipanga vipi kuhusiana na kuwawezesha wanawake kupitia fedha zitakazotolewa kwenye vijiji. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama akatolea maelezo.
Wakati tukipitisha bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu fungu 65 kifungu cha mradi namba 4945 pamoja na hiyo milioni 50, lakini serikali imetenga fedha nyingine bilioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana na kina mama wanapata mikopo katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Waziri Mhagama amesema katika mpango huo watu wenye ulemavu hawataachwa nyuma. Catherine Nyoni, TBC,